Wale wakulima wanaoanza kufuga sungura, kama hapa tunashukuru sana Rais wa Burundi ameiwekelea himizo na umuhimu zaidi katika kufuga sungura, ambapo hapo mimi nimempea heko na nimempea kongole kabisa, kwa sababu nyama ya sungura ni healthy, kwa sababu nyama ya sungura ni mzuri, iko na manufaa kwa mwili, kuanzia mtoto, mama mjamzito, mama wale watu wazee, inawasaidia kabisa kabisa ukilinganisha na nyama ingine. Pia sungura analiwa, awe Mkristo awe Muislamu, anakula sungura kabisa. Sungura hii ni ngozi ya sungura ambapo inatengeneza viatu, inatengeneza kofia na pia inaweza tengeneza carpet. Pia ngozi yake ndio hii, ni mzuri sana kabisa. Kwa wale wanatengeneza mikrofoni kama hizi, kuna zingine zenye zinatumia hii ngozi. Kwa hivyo sungura ako na manufaa mengi sana. Pia jacket yake ni mzuri sana kwa wale watu wanaoishi mahali kuna baridi sana. Ulayani soko ya hii ni kubwa sana. Kule Ulaya ambapo kuna baridi sana. Pia huku pia iko na soko yake. Pia sungura mkojo yake tunaitumia kama fertilizer, fertilizer ambayo iko na umuhimu zaidi. Ukitumia hii bolea huhitaji kutumia bolea ingine ya kizungu. Na hii sungura anakojoa kwa wingi. Kwa hivyo huhitaji kununua madawa zingine. Kwa hivyo inapunguza gharama ya uzalishaji chakula, uzalishaji, yani inafanya kilimo biashara inakuwa rahisi.
Unaitumia namna gani fertilizer hiyo?
Fertilizer hii ya sungura, kilo 1 ya hii unaongeza kilo 3 ya maji, ambapo unainyunyizia sio kwa mchanga, unanyunyizia kwa matawi, ambapo wakati umeitumia haina madhara yoyote. Unaweza nyunyizia saa hii, na ukitaka kupika kama ni boga unachuna tu saa hiyo, unasafisha na inakulika, haina madhara yoyote.
Hii mkojo wa sungura bila kuwa fertilizer haina kazi nyingine?
Naam. Inasaidia kwa wadudu, inafukuza wadudu, haiui. Hatutaki wadudu wafe kwa sababu wanasaidia kutengeneza mchanga. Hiyo ndio umuhimu ile zaidi kabisa, kwa sababu dawa hizi zingine za kemikali zinaua na zinaharibu sasa mchanga. Hii inatengeneza mchanga, inakuwa kitu nzuri sana. Pia sungura ni nyama. Nyama ya sungura inaliwa, ndio hii. Ni mzuri sana kwa sababu nyama ya sungura iko na proteini ya juu, iko cholesterol free, haina ile mafuta excess ile baya yenye inafanya mtu awe na shida za roho, awe na shida za arthritis, gout. Hii ni nyama nzuri. Nyama nyororo, inasiagika haraka kwa tumbo, haikai kama nyama zingine. Kwa mfano ukikula nyama ya ng'ombe ama ya mbuzi inaweza kuchukua siku 3 ama 4 kabla isiagike kwa tumbo. Hii inachukua muda mfupi sana, within kwa siku moja hiyo ishatoka kwa tumbo. Ndio umuhimu kubwa zaidi. Pia sungura hutengeneza sausage. Hii ni sausage imetengenezwa na sungura ambayo haina kemikali hata moja, ni nyama tu ya sungura. Pia kwa ukulima, kwa kilimo biashara, nyama ya sungura ni mzuri sana na iko na pesa. Kwa hivyo inazaana haraka haraka. Kwa hivyo inakuletea mtaji, inakuletea hera, inakuletea vifaranga kwa haraka. Kwa hivyo hii ni biashara mzuri, haihitaji shamba kubwa, inahitaji nafasi kidogo sana, na unaweza zalisha sungura kwa wingi. Sungura moja anaweza zaa kutoka mtoto moja hadi watoto 14. Kwa hivyo inakuwa haraka haraka. Ukipata sungura wa kizungu kama hawa wenye tuko nao hapa kwa hili picha, ukipata kama hawa akiwa na miezi 4 ako tayari kwenda kwa soko. Ukilinganisha na hawa wengine wenye tuko nao wa kiasili ambapo anaweza kaa hata miaka 2 na bado hawezi kukidhi kinyama. Pia ambapo pia ni mzuri pia, mwenye ako nayo hatumkemei hiyo ya kiasili, kwa sababu itakusaidia na mkojo, ambapo tumesema hapo bereni mkojo yake ni fertilizer mzuri na inasaidia katika ukulima, ambapo hiyo ni muhimu sana sana sana, kwa sababu tuko sisi kama Waafrika Wengi wetu hatujitengenezei hizi fertilizer, tunatoa fertilizer kwa wazungu. Sasa tunataka kuondoa hiyo, tukuwe tunajikimu na fertilizer kivyetu. Si lazima uende dukani ukanunue fertilizer. Hii ni mzuri sana, inapunguza gharama ya ukulima na inaongeza uzalishaji wa chakula. Pia sungura unaona hapa mbolea yake inatengeneza, ina improve soil structure, inaongeza madini katika mchanga. Iko na nitrogen ya hali ya juu, iko na phosphorus ya hali ya juu, iko na potassium, inatengeneza majani na inaongeza nguvu katika mimea yako. Pia ni fertilizer mzuri sana yenye haishomi ama haiui mimea yako, ni mzuri sana. Pia yake tunasema tunatengeneza viatu, kapeti, daily covers kama vitabu, unaweza cover vitabu nayo, chupa. Ngozi yake ni ya muhimu. Hakuna kitu ya sungura inayopotea.